Kama wewe ni mfanya biashara, waheshimu wateja wako. Moja kitu ambacho mteja wako anahitaji ni heshima yako kwake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kudharaulika, hakuna mtu ambaye anapenda kubezwa. Kila mtu anatamani kuona anaheshimika. Kwa hiyo mtu hata kama anacho kidogo au hata kama ana pesa chache, ni lazima umuheshimu mteja wako. Kadiri unavyozidi kumheshimu ndivyo ambavyo na yeye anakuheshimu. Kwa hiyo mtu ukimheshimu, hata kile kidogo alichokuwa nacho anaweza kukugawia kwa sababu tu ya heshima uliyompatia. Kuna watu wengine wametoa vile walivyonavyo na kuwapa wengine kwa sababu tu ya heshima. Kwa hiyo ukiwa na heshima, ukimheshimu mteja wako, basi unaweza kusababisha mabadiliko makubwa sana katika biashara yako. Ukiona wafanyabiashara wanafanikiwa, ni heshima waliokuwa nayo, wanavyowaheshimu wale wateja wao, wanavyowaheshimu wale watu ambao wanawawezesha wao wazidi kusogea mbele. Kumbuka kuwa mteja ana mchango mkubwa sana wa kusababisha biashara ikue. Kwa hiyo biashara bila wateja haiwezi kuitwa biashara. Kwa hiyo hiyo haitakuwa biashara. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye una bidhaa lakini sio mfanya biashara. Kwa hiyo ili ufanye biashara ni lazima wateja wawepo. Kwa hiyo kadiri wateja wanavyozidi kuongezeka, kadiri wateja wanavyozidi kuja kwako, ndivyo ambavyo wewe unazidi kukua. Kwa hiyo unapokuwa unamheshimu mteja, na yule mteja anaenda kutangazia biashara kwa watu wengine, lakini pia na yeye anachukua wale watu wengine anakuja nao katika biashara yako. Unapokuwa unawadharau wateja, wale wateja wana uwezo wa kwenda kuchukua wateja wengine kuwapeleka sehemu ambako wanaheshimika, na wanashindwa kuja kuwaleta kwako kwa sababu wewe umewadharau wateja. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha muhimu ni lazima uwaheshimu wateja wako. Hicho kitu usikisahau katika maisha yako.